Unajua kwa sababu gani naongea hivyo? Naongea hivyo kwa sababu yaani mama ukishamruhusu, kama mama ana matatizo, ukishamruhusu tu aanze kuingiza mambo yake, atakuharibia kila kitu. Yaani hata kama umeshaolewa, atakuvunjia ndoa yako. Sasa mama wa namna hiyo huwezi ukampa upenyo, inabidi na wewe uwe mkali, tena uwe mkali haswa, ili mazoea yaweze kupungua. Tena mamako usimnyamazie, nikwambie tu.
Mbona sioni kinachoendelea sasa? Mama simuoni, ndimwambia kwamba ajitahidi, hata kama itatokea changamoto aje aniambie nimwelekeze njia ya kuweza kuitatua hiyo changamoto. Sasa unajua watu wanaonidai wamekodolea sana hiyo nyumba, na dawa yao ni kuwakomesha. Dawa yao mama inabidi auze upesi. Uza hiyo nyumba, hiyo pesa weka kwenye akaunti yangu ya benki. Na nachojumi nitakuwa ngangali, watu watashangaa nikishashika pesa. Nitakuwa mtu mmoja mgumu, watu watashangaa nikishazikamata pesa. Nikishazishika tu hela. Najua mwanasheria wangu sijamlipa miezi 3 iliyopita, karibia 4 kabisa. Nitahakikisha namlipa pesa nzuri, anaanza kupambana nao hao watu wanaonidai madeni. Kwa hiyo mama, wewe tu ndo unayenikwamisha. Mama, jitahidi huko umalize kila kitu yani. Nani tena? Au mama amekuja? Atakuwa ni mama.
Oh jamaa vipi? Nasikia kelele kelele nikajua kwamba mko wengi. Kumbe uko mwenyewe tu. Kulikoni tena? Hmm?
Mambo yakishakamilika, muda utazungumza. Najua kwa sasa niko kwenye wakati mgumu sana, ila ipo siku mtakuja kunipigia saluti. Acha muda ufikie, tuache muda uzungumze, mambo yatakaa vizuri tu. Ninahesabia masaa tu kwa sasa. Akishakuja tu mamangu hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Da, wewe una mawazo makubwa kweli. Sasa kitu kitakuwa sawa kiaje? Mtu utazungumza kiaje? Na tukupigia saluti wewe kama nani sasa? Da, ushaanza kuwa chizi kweli wewe yani. Kumbe akili ni nywele eh? Yaani tangu umepata upara, yani una mawazo ya kiupara upara tu yani. Basi nakukumbusha kwamba baada ya nusu saa itabidi uende ukafanye usafi kwenye vile vyoo. Jitahidi, maanake siku hizi unachelewa sana kwenda kufanya usafi.
Yataisha tu. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Yataisha tu. Usafi naenda kufanya ndio. Tena na videki vyoo vizuri sana. Maana najua kwamba ni wakati tu. Nahisi kwamba na siku chache sana za kuendelea kusalia hapa. Muda utazungumza, nimekuambia, muda utazungumza. Sina ubaya na wewe. Nina ubaya na wale waliovuruga maisha yangu na walionifanya nikawa huku ndani. Sina ubaya na wewe tena.
Oh, Nesi, karibu, karibu Nesi. Asante Sofia, unaendeleaje? Alhamdulillah, naendelea vizuri. Sema bado tu maumivu ya kichwa na chini ya kitovu nakuwa nahisi maumivu. Lakini mama pia ameenda kwa daktari kufuatilia ili ajue nitatumia dawa gani kutokana na hali yangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Aha, pole mwaya, utapona tu. Madam tupo, tutahakikisha tunakuhudumia vizuri. Utaendelea tu vizuri Madam Sofia. Lakini pia samahani, kuna mgeni wako anaitwa Nshumile. Alikuwa anaongea na mume wako hapo, nimemwacha yupo anaongea na mume wako hapo nje. Sasa sijui nimruhusu aje akuone, na kama hauhitaji niambie tu nimwambie kama atarudi baadaye au la. Au unasemaje Madam Sofia? Ah, Shumile, mruhusu tu aingie. Mruhusu aingie, sina shida kabisa, nipo vizuri. Mwambie aingie tuje tuzungumze. Haina shida nesi.
Nshumile, Nshumile, nimekuita tena Nshumile. Hakikisha mke wangu anakuwa na furaha. Najua alikupa jukumu la kusimamia kule kwenye kampuni, wewe ukiwa kama meneja uzalishaji, meneja mauzo na msimamizi mkuu. Na kuomba kitu kimoja, Usimwambie vitu ambavyo vinaleta kero kwenye moyo wake. Najua kazi zina changamoto. Changamoto usimwambie, mwambie faida, mwambie maendeleo, mke wangu awe na furaha. Kati ya vitu nisivyovipenda kwa mke wangu ni kuona anadondosha chozi au anakosa raha. Basi bila shaka utakuwa umenielewa. Nachohitaji ni amani kwa mke wangu. Masuala ya pesa yapo, tuliyakuta na tutayaacha. Si umenielewa?
Kazola, najua unampenda sana Sofia, najua unampenda sana mke wako, lakini Kazola, acha nikwambie jambo moja. Hivi unajua kwamba na mimi kwangu Sofia ni zaidi ya ndugu. Sofia ni mtu aliyenisaidia mambo mengi sana. Sofia amekuwa akinipa faraja pale napokuwa sina amani. Nakumbuka aliwahi kunisaidia kipindi cha nyuma, nilikuwa nimenyimwa chakula Juma, lakini Sofia aliniletea chakula, akaniambia maneno haya: mdogo wangu, ndugu yangu, kaka yangu, Nshomile, ipo siku utafanikiwa kama ukiwa na vitu vili, nidhamu na kuheshimu vitu vya watu. Na kweli mpaka sasa naona kama vile natembea kwenye usia wa Sofia. Kwa hiyo Sofia hata mimi nampenda sana na napenda sana ndoa yenu. Niko tayari kupigania ndoa yenu kwa sababu nyewe ni watu wema sana katika dunia hii. Kaka Kazola, naachaje sasa kuona wema wenu kwangu? Naachaje kuiona thamani yenu kwangu? Mimi najua mlikonitoa na ujua msaada wenu kuliko mnavyofikiria nyie. Sina mengi ya kusema, lakini Mungu abariki tu ndoa yenu. Amjalie pia na Sofia atoke kitandani.
Mume wangu, nimekufuata kwa mara ya kwanza, sijai kukufuata kwa ujio huu. Nisamehe sana mume wangu, na kuahidi sitarudia mume wangu. Nimejifunza mume wangu. Unajua mume wangu, na umri wangu pia unachangia. Mimi bado mtoto mdogo sana. Kuna vitu vingine mume wangu hadi hapa nilipofikia sivijui, hadi nijifunze kwa wanawake waliotangulia kuolewa. Hata majanga mume wangu niliyokuwa nayafanya, yaani hata mimi sielewi wanayafanyaje fanyaje mume wangu. Sijui kitu mume wangu mimi. Nisamehe kipenzi changu, nisamehe mume wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu, wewe ndio dunia yangu. Nisamehe, nisamehe sana mume wangu, na kuahidi sitaweza kurudia, sitaweza tena mume wangu kurudia. Nisamehe tu mume wangu kipenzi.
Mimi najua vile unafikiria, najua venye unajisikia, lakini je, wajua msamaha ndio kila kitu katika maisha? Ili jambo lipaswa lifanye kipindi kile. Ulichelewa sana, ana ulikuwa mbali sana. Yafaa hili jambo urudishe miaka kadhaa iliyopita huko nyuma ndio ulizungumze. Umezungumza neno ambalo muda wake ulishapita. Hata kama nikisema nimekusamehe, kwangu haisaidii chochote, kwako haina maana yoyote. Nitasema nimekusamehe, lakini haijawahi kubadilisha chochote. Maisha yetu ni yale yale tu, hakuna jipya. Yalotokea yashatokea. Naweza sema kwamba umechelewa sana kuomba msamaha. Yafaa uombe jana, ila wewe umeomba leo. It's too late, Ana.
Ni kweli nimechelewa, nimechelewa kama unavyosema, lakini mume wangu sijachelewa kwa sababu wewe upo. Mume wangu wewe upo. Alafu mume wangu, mi siwezi kuvumilia huwezi kuishi na mwanamke mwingine hali ya kuwa mimi nipo. Mume wangu, siwezi kuruhusu hicho kitu hata siku moja. Ni bora hata mume wangu ungefanya hayo yote au ungefanya hivyo mume wangu nikiwa nimekufa, lakini mume wangu bado nipo hai. Uishi na mwanamke mwingine na mimi nipo, ni kitu ambacho mume wangu hakiwezekani. Siwezi kuruhusu hata siku moja mume wangu, siwezi.
Kwani wewe uliwezaje kwenda kwa mwanaume mwingine hali ya kuwa na mimi nipo? Mbona sio mara moja? Kama wewe uliweza kwenda kwa mwanaume mwingine hali ya kuwa na mimi nipo, Vipi mimi nishindwe kwenda kwa mwanamke mwingine na wewe ukiwepo? Vipi tena?
Baba, babangu naomba unisamee. Najua babangu nimekukosea sana, na pia nimetumia pesa zako nyingi sana baba. Naomba unisamee babangu. Siwezi kuishi hali ya kuwa sina maelewano mazuri na wewe. Hatuongei, haunisemeshi, sio kama zamani. Babangu ulikuwa unanipenda sana nilivyokuwa mdogo. Ulikuwa hauwezi kusafiri hadi usafiri na mimi. Baba, huo upendo nimeumisi babangu, lakini nilipitiwa tu baba na shetani. Shetani alinipitia babangu. Baba, nisamee mtoto wako. Nashindwa kuishi baba bila furaha yako. Baba, nakuomba, nakuomba tafadhali. Rudisha moyo nyuma baba.
Amina binti yangu, hivyo unajua kwamba mzazi anapokuwa anahangaika kumsaidia mtoto, kumsomesha, kumuonya, kumfundisha maisha, sio kwamba mzazi labda anakuwa anataka apate manufaa kupitia tabia za mtoto, au sio kwamba mzazi anakuwa anataka apate manufaa kupitia elimu ya mtoto. Hapana. Hiki nachokipambania ni kwa sababu ya wewe upate maisha mazuri huko mbele. Lakini binti yangu, inapofikia hatua kwamba mtoto anakuona kwamba mzazi unamuonea wivu kwenye maisha yake, hapo ndo mzazi anapokata tamaa kabisa. Yaani ilionekana binti yangu mimi nimekuwa adui sana kwako, kana kwamba sikupendi. Hivi binti yangu, nisingekupenda ningetumia gharama zangu kukusomesha wewe, ningetumia muda wangu mimi kukufuatilia wewe. Kuna vitu vingine watoto mkae chini mtafakari. Mimi sio mwenda wazimu kukaa na kuhangaikia kila mara. Nataka uishi maisha mazuri, nataka ndoto zako zitimie binti yangu.
Sasa huyo askari kakubali kufanya kazi na mimi. Imebakia tu kazi kwa binti yangu. Inatakiwa binti yangu aonyeshe ushirikiano. Inatakiwa aje twende wote polisi tukaandike taarifa za uongo, anipe na namba za huyo mwanamuziki wake Katunzi. Tumpigie simu, akishafika tumwambie kama atakubali amuoe binti yangu, na kama hataki alipe hizo gharama au amfanye binti yangu awe mwanamtindo mkubwa East Africa, Tanzania nzima, ikibidi dunia nzima wamfahamu binti yangu. Hicho tu ninachotaka. Akishinda hivyo vyote, basi alipe fidia. Yaani aanze kulipa tangia nilivyomzaa binti yangu nasari la saba, yaani mpaka alivyofika chuo kikuu. Akitoa hata milioni 300 sio mbaya. We subiri afike, atanijua tu.